Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi, burudani ikiwa katika mikono za Rama.
허나
Hii hapo naita The Queen Face katika episode kabambe zaidi, ikiwa ni episode ya 13 tu, na ni baada ya maombi ya muda mrefu zaidi.
너나
Sasa nimepata saa vema zaidi wa kusogezea lamba ili hapa kibabe zaidi. Lakini pia kumbuka sound ambayo unasikia ni sound ya babao.
만 이런.
Ukiniita bai kaka mkubwa, mambo yanazidi kuwa sawa kwa safi zaidi. Lakini sasa tutazidi kutaradadi na ile habari ya mjini zaidi. Hii hapa yetu sote, lakini pia kutoka Kitengo Online. Naona ni tabai kaka mkubwa. Sasa hebu tuichape dude kijaba kibabe zaidi, au sio? Tunaunganisha pale ambapo tulishia katika episode kabambe iliyopita. Tala bintibu, usiguse kidude chali yangu. Sauti ya Fal DJ, sauti ya Bai. Hebu tuanzie hapa.
와 누가 찾아와? 대군?
Basi kilikuwa ni kipindi ambapo binti ameletea kazawadi na yule prince.
탈락.
Anasema mimi sikumpa nafasi ya kufika hapa.
대군.
Anasema lakini anasema atarejea kwa wakati mwingine tu. Haya ni maagizo ambayo mtaalamu aliweza kumwachia bibi ya kwamba anasema nitarejea, wewe mpatie zawadi ya ua.
전해주. 손에 나쁘고 아니 야
Basi mtaalamu alisonga mbele namna hiyo. Sasa majira usiku mzee mzima Waldo anakutana na mkuu wake wa kazi.
대한 추적을
Anaambiwa unatakiwa ufanye vitu kadri ulivyoambiwa na mpangilio, na usifanye kwa maamuzi ambayo unakuwa nayo wewe.
내 이거
Hiyo itakuwa mbaya zaidi. Pishana kicheche pale pale kibabe zaidi. Basi tayari binti ameweza kuchaguliwa na kupata nafasi ya queen katika jumba la kifalme.
가르쳐 힘드시게.
Anasema hicho ni kitabu ambacho unatakiwa kusoma, kitakupatia mwongozo wa juu ya majukumu yako tu ukiwa kama queen. Sasa upande wa pili kwa The King anajiuliza mambo mengi sana.
노 간택에서 떨
Anasema hata kile ambacho nimefanya nilifanya tu pasipo kusukumwa na moyo wangu.
하옵니다. 지내시 오죽하시든
Anasema hata hivyo na imani bibi atakuwa hajajisikia vema kwa kile ambacho kimetokea. Sasa binti upande wa pili huku anajiuliza sana, lakini ghafla kutoka nje akutana na mzee mzima. Mwamba anahitaji kumpa ukweli wa mambo.
널 탈락시
Anasema yale yote ambayo amekufanya wewe usiwe qualified nimeyafanya mimi.
한 거 이만
Anasema nimefanya kwa sababu ya kusaidia maisha ya mama yako tu.
질환이요?
Ana maana mama yangu ametekwa, ndo binti anapata habari kwa sasa.
대로
Sasa upande wa pili kwa mzee mzima anasema kuna mtu anatokea kitengo cha Buyong Agency, amekuwa ananifuatilia sana, lakini bila shaka oda ni ya mfalme.
됐답니다. 싫어 물 없애.
Nifanye nini?
같이
Anasema subiri, kuna namna ya kuseti mambo kijana, wala usio na wasiwasi tu kwa hicho ambacho kinaendelea, ila sasa ni lazima tuhakikishe tuwatengeneza njia yetu ya kuweza kumpoteza mazima.
줘
Basi binti alipata muktadha kwamba mtu ambaye amefanya mambo yote yale alikuwa ni mzee mzima ambaye ni waziri.
나왔다.
해서 숨지 않는 자를
Anasema kwa nini sasa unakubali kuwa na baba mkwe katili kiasi hicho?
나오십니까?
Tengeneza nafasi ya kusaidia maisha yako. Anasema nijue itakuwa hivyo, lakini sasa nahitaji kusaidia pia maisha yako.
그러면 나
Upande wa pili sasa kwa Wodo, baada ya kupiga kamnyeso si ndo akalopoka. Anasema mfalme bado anamtafuta muuaji.
이 문화는커녕 날 어미 를
Lakini upande wa pili pia kwa mama na mamake na prince, naye kuna habari alikuwa anateta.
산척
Mzee mzima ameingia rasmi kwenye majukumu kufanya uchunguzi juu ya kitu kimoja ambacho ameambiwa na mfalme.
것이 응? 나는 있는 산척들
Anasema sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Si akaleta shida kidogo.
뭐라
Mara ghafla anaingia kiongozi mmoja mkubwa sana.
초양이 통해서
Anasema samahani bwana, sikujua kama ni mbaya kiasi hicho. Lakini pia upande wa pili mtaalamu alikuwa anawaza mambo mengi sana.
는
Sasa pia anashangaa mzee mzima amekuja.
삼간테까지 들었다.
Anasema nishakwambia uniache kwa sababu nafikiria nafasi ya kuwa concubine wa the king.
인으로 살 원하는 게 뭡니까?
Anasema hicho ndo ninachokitaka kwa wakati huu. Sherehe mind sana kwa sababu ni binti ambaye alikuwa anampenda sana.
거 말고
Hata hivyo kuna mtoto alileta taarifa kwamba mamake yuko hali mbaya zaidi. Basi chapu kwa haraka chalia kutaka kusita tu. Alifika na kuhakikisha anamtengenezea nafasi mama huyo kuweza kupata msaada. Hata hivyo mwanamama aliweza kupata msaada.
밥 한 술이 전부고 진짜
Anasema juu ya kile ambacho nakifikiria kuhusu chakula ambacho alipata mama, labda kilikuwa kina usalama zaidi.
니랑 니
Sasa alikuwa anateta na bwana mdogo hivi.
원해도 못 가.
Anamwambia vitu ambavyo vinamshtua sana bie. Anasema nchi ni ya wananchi wote.
정말.
Sasa binti baada ya kusikia yale maneno alimuuliza kitu kimoja. Anasema na wewe ulipata nafasi ya kusoma kitabu ambacho kiliandikwa na msomi, yani Theory of Enlightenment. Anasema ni kazi ilikuwa nzuri sana. Hicho kiliandikwa na babako, na babako ni mtu ambaye Alikuwa anatengeneza nafasi ya wewe kuweza kuzipa kisasi kwa kile ambacho kimetokea.
그걸
아버지가
Anasema wakina Kang Yuso na mimi tulikuwaga kitu kimoja tu, kutengeneza nafasi ya kuzalisha taifa jipya la Joseon.
아까 내가
Anasema kama hujui au unataka kujua zaidi chanzo cha mambo yote hayo, sisi ndo wasababishaji. Binti alimaindi sana. Sasa Chali ameshaona penzi amelikosa, lazima ampe maukweli binti. Chap kwa haraka Bia Yunbo alifika kwa babake ambaye ni kama mlezi sasa.
이를 빼앗아
Anasema kweli baba, kila kitu mliplani na alikuwa ni idea kutoka kwa babangu.
마지막 왕을
Anasema sisi tulitengeneza hicho kitu kwa nafasi kubwa sana, lakini pia tulikuwa tunahitaji kumaliza kila kitu. Basi mzee mzee wa baadaye alimwambia binti maneno fulani hivi, tujui ni maneno aina gani tutakwenda kusikia hapo mbele zaidi.
하셨습니까?
Anasema binti amekubali kuwa concubine. Sasa ni wakati wa kumaliza mission yetu. Hatujui ni mission gani mtaalamu ambayo anaisema, ila anasema kwa kuwa binti amekubali kuwa concubine, yani kimada wa mfalme, takiwa malizwe mission.
지리자
나
Sasa mzee naye anamwambia binti yake kwamba bado una nafasi, we mzalie tu mfalme, utatengeneza nguvu na nafasi kubwa, haijalishi hata kama umewachukua maconcubine.
오지
Lakini pia na wenyewe upande wa pili King Family wanaambia binti yao atengeneze nafasi ya kupata mtoto na mfalme, hiyo itawapa nguvu zaidi.
있습니다.
Ni mipango ambayo inapangwa kila upande kuhakikisha wanatengeneza nafasi. Sasa vipi kwa upande wa binti Yunbo ambaye kwa sasa anatumia identity ya Yunki?
따름이
Anasema ni kasiku ka harusi tu, mambo yanazidi kusonga kibabe zaidi. Huko na Fao DJ mchambuzi wako wa kina, Rija namba tunalo episode ya 13 pasipo mashaka zaidi. Tumebakiza episode 3 tu kuweza kuhitimisha mzigo hii, tutambe na ile zeruti. Basi ilikuwa ni shamra shamra za sherehe, mabinti wamepata nafasi ya kuwa makonkubani. Sasa usiku wa kwanza mfalme tu aliingia na kuteta kidogo na malkia.
필요 없.
Hata hivyo kuna kitu hahitaji kumwambia. Anasema wewe sio mwanamke ambaye wa ndoto zangu, na hata hivyo umekaa kwa sababu ya kutimiza desire ya babako. Mwanaume anacheza mbele zaidi.
전에 드셨겠지요?
Anasema inaonekana ni wakati wa baridi, huenda mfalme yuko kwenye chemba ya queen.
나와
Lakini ghafla mwamba itokea tu.
저
Anasema ametoka mbali sana kupata nafasi ya kuniona. Binti anasema mimi nimekuja kupunga zangu upepo tu.
예.
Anasema nakumbuka juu ya Latin. Sasa hiki ni kile kidude ambacho kiliangukaga kipindi mtaalamu alipokuwa na Yunbo.
오늘은
Binti kumbuka, yeye sio Yuniki. Sasa mfalme akuzingatia sana.
저
있음
Anasema ipo siku nitakuja kupata wasaa kuja kwenye chemba yako. Upande wa pili kwa wataalamu wanapanga mipango sana.
점점 우리가
Anasema kwa sasa binti ni kama badilika sana, na hata hivyo anatakiwa tuhakikishe tu Yunbo anasimama kwenye target yetu.
보는 게
Upande wa pili sasa alfajiri, eh? Baada ya vijakazi kusonga barabara baba, kuna shida kidogo tu.
물론지요.
Sasa wazee wana mipango yao, alfajiri na mapema inabidi hao makonkubani waweze kumpatia heshima queen.
것들만
Lakini kimada mmoja alimpiga kijembe ya kwamba jana mfalme alikuwa na yeye na bibi Ong.
달라져 처신에 신경 쓰게.
Alisema kwa wakati uwe makini sana, afu usiongee maneno ya namna hiyo, itambue nafasi yangu. Lakini pia wazee wazima hapo kwenye pointi.
다리 수
Anasema kwa nafasi ambayo tumefika, naomba nijitoe kwa hilo jambo kwa sababu tunaenda tofauti.
홍포로
Anasema lakini lazima tumalize desire kile ambacho tumekianza. Anasema kwa pointi iliyofikia, naomba niwapishe tu,
점점 우리
라면
siwezi kusonga mbele na huo mpango kwa sababu ni bora kwa sasa ni kama yuko upande wetu.
가.
Lakini pia upande wa pili tu kuna namna ambayo anasema usitoke
홍수
상해 무슨 이젠
kwenye muunganiko wetu. Anasema kwa hatua tuliofikia, naomba nikae pembeni tu kwa sababu naona tuenda tofauti.
그리
하더군요.
Anasema basi kwa sababu mfalme bado yupo, tunatakiwa tumalize kila kitu. Oro mambo hayo. Mzee anataka kujitoa kwenye chama, alafu mtu mbili ni kama zina namna zinakonyezana.
아, 여
Basi siku ambayo inafuata tu binti aliweza kupatiwa ujumbe, anasema anatokea kwa Black Song, babake mlezi. Ujumbe ulikuwa unadai ya kwamba anatakiwa afike katika temple moja hivi na ni muhimu sana.
혼자
Hivyo alimwomba mfalme ruhusa ili aweze kupata nafasi ya kufika katika hilo temple. The King aliweza kumpatia ruhusa.
할 일이라니요.
Anasema kama unahitaji kuweza kumuona mama yako, kuna kazi moja muhimu sana na ni ya mwisho kufanya.
이게
Unaweza kumpatia kichupa cha sumu.
으로 천
Anasema kazi yako ni kummaliza mfalme tu.
게
Ni ndani ya siku 3 pekee ndio unatakiwa ufanye kazi.
어부한 거 그렇다고
Tofauti na hapo utafanya kupoteza maisha ya watu wengi sana ambao wanakutegemea wewe.
말은
희생
Anasema nini ambacho unafanya? Fanya kadri nikwambiavyo tu, kwa sababu muda niliobakiza ni mchache zaidi. Bia alipewa kichupa na kama anahitaji Kuyapata maisha mamake pamoja na watu ambao wana umuhimu kwake, ni vyema akamue mfalme.
알겠습니다.
Anasema ni siku 3 tu, hakikisha unamaliza kazi. Wazee sasa wamechenji mazima, binti anarudi hana nguvu, anatakiwa aweze kumuua the king.
는 전라 지역의 가뭄이 심.
Basi upande mfalme alikuwa anapitia vitu fulani tu, akiwa na Enuchu anapiga stori mbili tatu, na juu ya maendeleo ya kile ambacho ni kama matokeo ya uchunguzi ambao wanaofanya.
한 누가 물어?
Sasa Bie ndo anarejea Paris huko akiwa na kichupa cha sumu ambacho anatakiwa aweze kumpatia mfalme. Watu huko wanajinoa, wanajiweka sawa baba la baba kwa ajili ya mission moja maalum sana. Sehemu nzima anakuja kuteta na team leader huko.
무탈함을
Anaambia nafikiria tunaweza tukafanya kile ambacho tulikianza tu.
않을 겁니다.
Anasema hata hivyo lazima niweke mkazo na nguvu. Hatuwezi tukafeli kama tulivyofeli mara ya kwanza kumpoteza Kang So. Kwa saizi lazima tumalize kazi.
게 없어.
Binti baada ya kufika tu, Enuchi anadai ya kwamba anatakiwa aweze kuonana na mfalme.
장 칠안
Kumbuka binti ana mission nzito sana ya kuweza kuwachukua maisha ya the king. Lakini kitendo hiki aliweza kushuhudia Malkia anaona binti anaitwa na mfalme. Sasa nini ambacho anahitaji kuteta mzee mzima?
왜 이리 떨고 있는?
Anasema hii ni sehemu maalum sana, ni sehemu ambayo ina kumbukumbu ya vitu vingi sana katika maisha yangu.
자, 정말 괜찮은 것이니.
좀 있어서
Anasema pindi ambapo nilikuwa mdogo ni sehemu ambayo nilikuwa naipenda sana, na ni sehemu ambayo nilikuwa napenda kujificha pindi ambapo naambiwa masuala ya kujisomea na mzee mzima.
문에 깨 여자 네.
Na hapa ni sehemu ambayo ina kumbukumbu ya vitu vingi sana katika maisha yangu. Ni sehemu ambayo nilizaliwa na ni sehemu ambayo naipenda pia.
갑툴라
아닙니다.
Binti anaambia sasa, mbona unafika mbali kiasi hicho? Mimi bado nahitaji kupata nafasi ya kufikiria tu. Basi Bia alikuwa anahitaji kurejea, na hapa mtaalamu alimsindikiza mpaka sehemu ambayo binti anatakiwa aweze kuondoka. Lakini mbele alikuwa anasubiriwa na Queen.
돌보시느라
Anasema jitahidi ukaa mbali sana, kwa sababu nakuonya mara kwa mara, huo karibu utakuja kuletea shida zaidi.
눈은
Sasa mama anapata taarifa ya kwamba kwa sasa inaonekana mfalme yuko zaidi karibu na Kimada kuliko mke ambaye amemuoa.
겨
Anasema lazima kuna kitu kitakuwa hakijakaa sawa, lazima tuzuie aliyo.
하룻밤에 예전에
Enuchi anampa taarifa tu ya kwamba kwa sasa mzee mzima Waldon anakaribia kufikia hatua ile.
사람
Basi mama aliweza kumwelezea mtu ambaye alimwona mwenye alama ya kovu katika eneo la shingo kwa mtu mmoja ambaye anachora sana.
하기는
Basi mtu huyo aliweza kumchora vyema kabisa na sura ni mzee mzima.
뭐든
Anamwambia baba, mbona naona kama kuna jambo halijakaa sawa, kwa sababu Young Agency wako mbioni kunitambua.
내
Anasema usikupe shida, mimi nitakusimamisha na ndio maana nikutengeneza kama jeshi la mtu mmoja.
내
Kwa hiyo usipate shida tu, binti yangu utakwenda kupata ujauzito kutoka kwa the king,
무슨
해서 일단
na hapo utaweza kupata nguvu ya kijeshi.
일이라는 거지요.
Lakini pia na wenyewe ana mpango mzito zaidi. Anasema mfalme kwa sasa anaonekana yupo karibu kabisa na Queen.
그만들.
Sasa ni wakati wa nyie makonkubani kujitengenezea nafasi tu ili kuweza kupata nafasi.
시지요. 무슨 문제겠습니까?
Anasema lazima tuzuie mtu asije akapata ujauzito kabla ya binti yetu, ili tuweze kutake control ya vitu vingi sana. Sasa binti anatamani kunywa sumu, lakini nini ataweza kufanya? Mtaalamu akiwa amechili huko anaambiwa ni Gaipong ambaye anafanya kazi katika jumba la Jiyongyong.
맨날 살
Hapa aliweza kumtambua vyema sana.
거라.
Anasema lakini huyu haonekani kama ni mtu mwema kiasi hicho. Hizi taarifa ziweze kushare mpaka kwa binti. Lakini pia mtaalamu huku mzee mzima anakumbuka vitu vingi sana ambavyo ameambiwa na bibi. Sasa majira usiku kama kawaida, mfalme kuna ndoto anaiona kama binti anamwekea sumu kwenye jagi moja kubwa sana.
전하께서
뭐가 바쁘
Hasa mzee mzima aliweza kumfuata binti yake, na hapa anamwambia nimesikia vitu vingi sana, namna ambavyo mfalme hakupi muda na uangalizi wa kutosha.
제가
Hiyo isiyo sababu ya kukatisha tamaa kufikia kile ambacho tunakihitaji. Lazima utengeneze nafasi.
까보면 알
Sasa huko pia binti alikuwa anapata ujumbe tu kwamba kuna mwamba ameonekana ambaye ni Prince. Sheria anaambamba anajifanyaga boya sana. Alifika akampatia binti ujumbe, leo anataka muoneshe nani.
도 하루가 꿈만 같다.
Sasa ni barua tu ambayo inatoa maendeleo juu ya mamako.
이게
Alafu kuna kitu anatakiwa ufanye.
습니다.
Anaambia mbakiza siku 2 tu kukamilisha mission.
그 사람
Yaani binti ni kwamba amini mtu ambaye hakumtarajia kama anaweza kuwa mnyama kiasi hiki. Mwamba Waga anajifanya boya sana, ila ni mtu mwenye akili kubwa sana.
글쎄,
Huyu ndo team leader. Cheki hapa alivyofika, anamwagizia mzee kama boya boya tu.
아니. 글쎄.
Anasema ina maana huyo ndo ni Consort Yong eh? Yaani ni kwamba bwana mdogo anazidi kujifanya boya tu mpaka mbele ya mzee mzima.
입니다. 여기 그 왕씨
Anasema sasa binti yangu amekuwa tayari queen na kuna nguvu nimeipata. Anasema nakumbuka kipindi kile ambavyo uliniita Chona.
찾한테
Mzee ajiuliza nini kinaendelea.
아니요?
Ni kwamba sasa Chali anawachanganya zaidi.
그리고 할 거예요. 할 건.
Anasema basi nimefanikiwa kupata kila kitu. Sasa nini ambacho natakiwa nifanye? Anasema oda ya mfalme natakiwa uzidi kumpeleleza huyo jamaa kwa ukaribu zaidi. Basi mtaalamu aliingia kwenye majukumu ya kumpeleleza mzee mzima. Hii ni mashine ya kasi. Kaona kuna mtu anafuata, akachafua kwa mbele afu akajibana namna hiyo. Boya akawa mpotezi wa maboya.
네네.
Sasa mfalme akiwa ametulia sana, anatafakari juu ya ndoto ambayo aliiota usiku wa jana, ya kwamba binti kuna kitu alikuwa anahitaji kumwambia.
기만 아니다. 때 다면
Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri mtu wangu? Usiguse kidogo, bado azidi kusonga na jaramba kitaalamu zaidi.
말했어.
Lakini pia kumbuka ni mitambo ya Falu DJ kutoka GC Production.
네.
Siku hizi wananiita bai kaka mkubwa.
전 기만 아니다.
Yes, wow. Bwana basi tunamaliza kabisa katika episode ya 13 tu. Tarabintibu Jaramba katika kitengo online pale
여
만
chini ya Mgajason ni Falu DJ.
말했
Baba la baba ndo azidi kuletea burudani iliyotukuka zaidi sana.
리라
Karibu katika mji wa asali na mafuta, au sio mwanangu?
전화 엄마
Basi ilikuwa ni majira ya usiku. Taarifa inatoka kwanza, The King anaenda kwa Consort On, yani kwa binti Unibo, kwenda kupumzika naye ikiwa kama concubine. Lakini binti nini ambacho atafanya, kwa sababu kwa wakati huo ni hatima yake kuhakikisha anachukua maisha mzee mzima kwa kumwekea sumu katika kinywaji.
벗습니다.
Hasa binti aliwahi kwenda kumzuia The King.
이로 하시는 거
Anasema mimi ni queen na kwa hali ya hewa iliyopo kwa wakati huu nataka nipate nafasi ya kupumzika na wewe.
내가
Anasema umesahau juu ya kile ambacho nilikwambiaga, wewe sio chaguo langu.
피하시고
Anasema lakini kwa nini unaenda kwa Consort Ang, kijakazi ambaye ni concubine tu, na unaniacha mimi?
발길을
Tafadhali usifanye hivyo. Basi bi alianza kumbembeleza sana mtaalamu, lakini shida ni kwamba moyo wa mtaalamu
되게
과인이
uko mbali zaidi. Anasema sawa, ni usiku ambao natakiwa nipumzike na mtu ambaye ni sahihi sana. Kwani umesahau juu ya kile ambacho nilikwambia siku ya kwanza tu pindi ambapo nifunga ndoa na wewe? Yaani binti ni kwamba ana chake. Aha, nikizaazaa mtu wangu. Sasa binti atafanya nini? Ni mchuzi tu. The King anataka kukutana na bibie Ong, na binti huko ametia sumu kwa kisha anatimiza agizo ili aweze kusaidia maisha ya mama yake na watu wengine ambao ni muhimu sana katika maisha yake. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri mtu wangu? Hii hapa bonge moja la burudani. Sasa usikose tu wadondosha comment na maoni mengi sana ili episode ya 14 iruke mapema zaidi. Hii hapa ni episode ya 13, pasipo mashaka yote tuzidi kusonga baba baba.
주차.
Mwamba alivyofika alijua kabisa kinywaji hakiko sawa. Hivyo kabla ya kunywa kuna maneno alimwambia binti tu ni juu ya jujube tea.
그러고.
Chai moja hivi inaitwa jujube ya Kijosoni. Lakini binti kuna namna ni kama alishindwa kuruhusu mtu huyo aweze kunywa kile kitu. Nini ambacho kinajiri? Hebu tukutane katika episode safi inayofuata kujua hatima ya mfalme juu ya kinywaji ambacho kwa sasa ni kama kina sumu ndani yake. Mwanangu, hebu tukutane baba la baba.